Kuna watu wana Ramadhani 50 mpaka 40, lakini bado daraja ya uchamungu hawajaipata. Uchamungu una maelezo mingi. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alifafanua uchamungu, lakini mimi nitapita katika uchamungu alioelezea Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Sayyiduna Umar alimuuliza sual Ubay ibn Ka'b, Sayyidul Qurra, yeye ndio bwana wa wasomaji. Akamuuliza, akamwambia ni nini uchamungu? Na akamuuliza, ulishawahi kupita kwenye njia ambayo ina miba? Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu akasema, naam, nilishapita katika njia yenye miba. Sayyiduna Umar akamuuliza, wakati unapita ulikuwa unapita vipi? Akamwambia, nilikuwa ninapita kwa umakini mkubwa, kwa uangalifu mkubwa, ili miba ile isinichome chome. Kisha Sayyiduna Umar akamwambia, huo ndio nini? Uchamungu. Huo ndio uchamungu. Katika mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aya hii inayoelezea saumu, maana bado hajatuambia saumu tutaifunga lini. Anaelezea mazingira kwanza ya saumu, watu mpate kuijua. Ukimwona yoyote anaweza kufunga saumu, basi jua amepata daraja ya kwanza ya kuwa ni nani? Mwenye imani. Ukiwa na imani ndio utaweza kufanya nini? Utaweza kufunga saumu. Na ukiifunga saumu vizuri ndio utaweza kufikia daraja ya nani? Ya kuwa mcha Mungu. Ucha Mungu kama ulivyo, Mwenyezi Mungu ametutayarishia mafundisho, akatuwekea siku 30. Yaani tujiandae kwa masiku 30 ya kutoka kwenye chuo hiki, alafu tukayafanyie kazi miezi 11. Ndio pale nikasema bado cha Mungu hatujaupatia vizuri. Kwa nini hatujaupatia? Tumeweza kujizuia kula, kunywa, kufanya uongo na mambo mengine ya kudanganyana, ya kusengenyana, ya kuleteana fitna ndani ya mwezi huu, lakini nje ya mwezi huu tukayarejea. Ni makosa makubwa, na haya yanaweza yakaulizwa kwa nini? Na ndiyo kaona kuna baadhi ya watu inapoingia Ramadhani wakanunua kanzu maalumu, wakasema hii ni kanzu ya mwezi wa Ramadhani. Watu wakanunua manguo mazuri mazuri kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini wakasahau mwezi huu umekuja ni kwa sababu ya kujiandaa maisha yote. Vile ulivyoweza kujizuia ndani ya mwezi huu, kadhalika ujitahidi nje ya nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Kuna maswali yanaulizwa, kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mbora peke yake, wasiwe na wengine? Ndio kawaida, lazima awepo mmoja ili afuatwe, na ndio maana ukaja mwezi wa Ramadhani kwa kukutayarisha wewe ili miezi inayofuata 11 basi uyafanye kama uliyoyafanya ndani ya nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ufundi aliyofanya, ameweka saum ipo katikati ya imani na uchamungu. Yaani saumu iko katikati, kwa kuonesha huwezi ukafunga saumu lazima uwe na imani. Hauwezi ukamaliza ibada ya saumu lazima uwe nani? Mcha Mungu. Ni mambo makubwa. Lakini pia miongoni mwa nafahati au mwarahamat, rahma nyingi alizotupendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika ibada ya saumu.
Kwa nini? Mwenyewe anasema ayyama madudat, ni masiku machache, lakini ndio ibada iliyokuwa rahisi zaidi. Unaambiwa ukiwa unaumwa basi kula, utatekeleza saumu siku nyingine. Ukiwa kwenye safari unaambiwa kula, utatekeleza siku nyingine. Na yako mingi, ikiwa huwezi kufunga kabisa kwa uzee au kwa maradhi ambayo hayatarajii kupona, unaambiwa utatoa fidia ili uendelee kula. Ni mambo mepesi tu, lakini katika aya iliyoendelea sasa Mwenyezi Mungu ndio akafafanua akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Sasa ni mwezi wa Ramadhani ndio ambao itakuwa mnafunga swaumu, na mwezi wenyewe umepata sharaf kwa sababu ya kuteremka ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na kuna maneno mingi katika masala haya, lakini wakati umekuwa ni mfupi. Mwezi wa Ramadhani una maana, ni mwezi unaopatikana katika zama za jua kali. Hata kama tutakuwa tunaenda tunabadilika kwa zama, lakini asli ya mwezi wa Ramadhan ilikuwa imetokana na Ramadhan, yani alharu, joto kali. Watu wa majangwani, hakuna miti, ni joto kali, lakini waliweza kufunga. Na mwezi wa Ramadhani umepata sharaf kwa sababu ya kuteremshwa ndani yake Qur'ani kutoka katika Lauhul Mahfudh kuja katika uwingu wa dunia, na kisha Sayyiduna Jibril alayhi salam akawa anamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama vipengele kwa vipengele kama ilivyosema Qur'an, liyuthabbita bihi fuadak. Kila anapopata tabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inashuka Qur'ani kuja kumfariji. Alipeleka dawa kule Syria, kilichotokea alipigwa mawe, akatolewa damu katika mwili wake mtukufu, na wakati huo kapeleka dawa Syria, amefiliwa na kipenzi chake mama yetu Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, na babake aliyokuwa mlezi Abu Talib. Kwa hiyo kaenda kufanya dawa akiwa na huzuni, anatoka kufanya dawa anarudi na huzuni. Angalia alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtuma Sayyidina Jibril amshushie sura nzima ya kumfariji, na sura yenyewe ni sura Yusuf. Kama mnavyojua kisa cha Yusuf, aliota ndoto akafanyiwa hasadi na ndugu zake katika kutupwa katika kisima. Kwa hiyo akawa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafarijiwa kwamba hukupata mitihani wewe, walikutangulia walikuwa wengine. Nafikiri kwa haya na yako mengi, lakini niishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Abalhassan Bin Juma kutoka kule Dar es Salaam. Watu nikwambieni, tunao wahadhiri wengi hapa, sema tatizo muda ndio unakuwa ututoshi, wengine wapo bado wamekaa huko pia tukiwa wapate nafasi, lakini kwa muda wetu umetubana. Sasa nitumie nafasi hii kumnyanyua kaka yangu Sheikh.